Are men superior to women kulingana na society? Wacha nianze na warembo. Jackie, tuambie.
Yes. Okay, mi kwangu.
Kwanza kwenyu dadi alikuwa na kiti yake?
He, mbaya. Mbaya.
Na akiingia hivi anatoa la mujer de mi vida.
Ukisikia tu mlango unaamka. Haina haja kuambiwa. Of which siko naona ikiwa poa.
Do you think society inakuwaga imeweka mwanaume juu ya mwanamke?
Sana naifai, lakini what I believe is nowadays boy child siku hizi tumemkanyaga pale chini. Kabisa.
Kwa nini?
Kwa sababu hata ukiangalia mademu wengi siku hizi wanajitegemea, hatutegemei maboi. Siku hizi si kama kitambo. Ati unaketi chini unangoja mwanaume anakuletea food, anakuletea nini. Wajua hapo sasa nipo watu wa kitambo walikuwa wanaona wakikaa superior, but the moment tulikujanga ku overtake, kuna kitu boy child sisi anaweza tuambia kabisa.
So sasa hivi vitu zimechange according to you. Hakuna kitu hata moja unadhani unafinyiliwa bado na society.
No. Hapana, naweza jitegemea mimi mwenyewe. Chenye naweza do, hata mimi naweza do.
Masaki,
Yeah, man.
what do you think about hii kitu? Do you think wewe unakuwa superior kuliko madem? Ama do you think society imeweka madem kidogo chini ya wasichana, ya wanaume?
Sasa wacha tuanze hivi. Ya kwanza, wacha turudi nyuma kabisa kwenye Biblia.
Turudi hadi kwa Adam ama hadi kwa Noah?
Wacha tuanzie Adamu.
Okay.
Genesis 3:16 inasema vipi?
Genesis 3:16. Wewe tuambie, wewe ndio umeitaja.
Si mimi ndio nimeitaja. Wacha niseme hivi. Kuna verse pale mwisho, of course there is a curse. Mwanaume aliambiwa kwamba wewe enda upate food kutokana na jasho lako. Si ndio? Hii ndio curse.
God alicast the ground, akasema alicast the ground.
Physically fit, powerful, si ndio? Sisi tuende tulime, tufanye mambo mengi ili tupate chakula, sio? Mwanamke aliambiwa nini?
Aliambiwa childbearing itakuwa painful.
Painful. Alafu ikimaliza pale 16 inasema your desire will serve your husband and you shall be ruled by your husband. That is it.
So hii story yenye inaendelea saa hii ni Biblia.
Bonoko.
Watu wasibishane.
Ati mnabishana ati sijui equity, equality, nini nini.
Usibishane bishane. Sawa, Aisha, maybe kenye unafuata sio Biblia kama ule jamaa.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu.
Acha tukuje kwa utu, tumetoka kwa Biblia. What do you think?
I think Bible pia ilisema, haikusema ati mwanamke akanyangiwe. Ilisema she was created to be a helper.
Sijasema hivyo.
And that is where machali wameshindwa na kujisaidia nowadays. So that is where we come in. Yeah, we were created as helpers.
Do you think hiyo story ya helper wameisukuma sana sasa wamefanya mpaka wameleta madharau?
Ndio hiyo, by the way, wameingiza madharau sana, lakini
Hebu niambie area moja yenye unaonanga hii yenyewe hii. Hii ni madharau ikifika ni story ya wanaume na wanawake, hii ni madharau.
Ukiangalia mambo na majobs, wanasemanga wao ndio peke yao wanaweza fanya job zingine, sijui nini, lakini siku hizi madem tumeamka, unajua?
Job opportunities, eh? Hiyo ndo ngori.
Yeah, job opportunities, unapata tu hata bado we'll do the same odd jobs, tutafanya the same odd jobs, but fine, mwanaume atalipwa less kuliko dem.
So kama sasa hivi wewe ukapewa gari ya mawe, ukapewa gari ya mawe ama ya mchanga unaigonya vizuri sana.
Shoti baba, Shoti baba, acha nimuulize swali.
Tena sana, vibaya sana.
Ngoja kwanza Masaki.
Acha nimuulize swali.
Kuna mtu hajaongea? Ernesto hajaongea.
Nimuulize swali.
Ernesto, what do you think?
Moja tu.
What do you think? Unataka kuuliza nani?
Wacha kwanza.
Wewe unimuulize swali.
Wacha
Sawa, nimezungumzia juu ya Biblia, wacha tuzungumzie juu ya msikiti.
Hebu muulize, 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 muulize.
Wewe mbona uende msikiti?
Unaenda msikiti. You are allowed to go to the mosque.
You're allowed to go to the mosque.
You are allowed to go to the mosque. It's just that for the woman, she has a lot, she has more responsibilities at home more than the man.
Now. At home. Thank you.
At home more than
Kaa nyumbani. Kaa nyumbani utulie nyumbani, si ndio?
also at work.
Tosha, nimetosheka na hiyo swali.
Ndio maana mwanaume hana vitu mingi anafanya.
Shoti baba, aongee next, ndio?
So that is why he's
Wewe unamuonea Aisha
Aongee next.
supposed to go to the mosque more
wewe.
Aongee next.
often.
Amemaliza, amesemaje? Ako na responsibility, akae nyumbani.
Exactly.
Tupike chakula, mambo ishe basi.
Hapo ndio responsibilities zinakujia, kwa sababu mwanaume haezi
Ndio hiyo basi.
Ngoja, lakini kuwa kwa kitchen inamaanisha ako chini.
chukua responsibilities.
Akae nyumbani, alee watoto, tumemaliza hiyo mambo. Wacha mimi nende nitafute kazi, nikuje niwalishe na watoto wetu, tuendelee na maisha.
Lakini siku hizi wameshindwa.
Tumemaliza hiyo story.
Hiyo ni views zako ama Ernesto? Ernesto, una share views za huyu jamaa?
Wacha nikuambie Short Baba.
Niambie.
Mimi kwanza niko na makasiriko mbaya na hii show.
Mbaya, choma, choma.
Achilia.
Makasiriko mbaya. Juu kwanza umeanza na warembo, ungefaa kwanza na wanaume juu sisi ndo superior.
Men first. Yes.
Wacha nikwambie. Ule dada ashatuambia madem waliumbwa kuwa helper. Walikuwa na help nini in the first place?
The king.
Walikuwa na help mwanaume. Juu yeye ndo provider, ana protect. Yaani walikuwa wanasaidia ule superior. Unaona?
Now, do you think history ya women empowerment na nini, what man can do? Because I saying iko famous sana, what a man can do, a woman can do better.
Hiyo ni bogus.
Ni bogus. Hiyo ni uongo, propaganda.
Haiwezi hiyo ni propaganda.
Boys, wacha hawa watu wasikae nikawa na kuongelea. Wewe mwenyewe unaamini aje?
Shida ya wanawake wa siku hizi wanataka ufananishe na wanaume, wanataka waende huku pia watafute, oh, waende mjengo nini, badala wakae kwa nyumba wangoje mwanaume aende alete chakula, alishe watoto.
Wataka kujifananisha.
Nikikuja na wageni wanaume, nataka atukaribishe, atutengeneze chai. Si eti ako huko job. Akae.
Do you think history ya women empowerment na hizi vitu zote zina make sense?
Yeah?
Do you think history ya women empowerment na nini na nini zina make sense ama zikwende?
Hakuna kitu kama hiyo.